Yuboxtv.
Kwenye katiba tunayoitaka. Tumalizie na Mzee Wasira, nafasi au uelewa wa wananchi na wanasiasa katika swala hili la 4Rs.
Kwanza kabla sijajibu swali lako, nitaka kumshukuru ndugu Shaibu kwa kuhitilafiana na mimi, kwa sababu kama hatuhitilafiani hakuna haja ya kujadiliana. Tunajadiliana, tunahitilafiana, alafu tunaelewana. Mimi nilikuwa nasisitiza juu ya reconciliation, sio kwamba mimi sioni umuhimu wa reform, lakini nilikuwa nasema tukireconcile tunaenda tutareform kwa sababu tutakuwa tuko pamoja. Hilo la kwanza. Lakini hatujazungumza vizuri resilient, maana hiyo nayo ni muhimu. Ndio maana tunataka katiba leo, hatuvumilii ije kesho. Nafikiri lazima kuvumilia kidogo. Tunazungumza juu ya program. Sasa programu hii tuandike tarehe kwamba tarehe fulani mpaka tarehe fulani. Hii inawezekana kwenye ratiba za vilabu vya mpira, lakini nchi inatakiwa iende kwa utaratibu fulani. Kwa mfano, rais ameanzisha hii kitu akaita mkutano Dodoma. Mkutano wa Dodoma ukaunda kikosi kazi, si ndio ratiba? Kikosi kazi ikaja na mapendekezo, na tena kama sijasahau, kikosi kazi kilituambia twende hatua kwa nini? Kwa hatua, twende kwenye mini reform, alafu tukitoka kwenye mini reform ndio tuzungumze katiba mpya. Sasa tunafanya reference kwa rais, na rais alikuwa hapa hapa kwenye hii meza akatuambia ile katiba ni ya Watanzania wote, sio ya vyama vya siasa, kama namnukuru sawa sawa. Na kwa hiyo akasema lazima tuwe na utaratibu ambao utakuwa unasaidia Watanzania wote kushirikishwa katika jambo la katiba. Lakini tukisema tuwe na ratiba, iseme katiba itapatikana tarehe fulani. Sasa mimi nafikiri hii ni hatua kwanza kwamba tumesema kuwe na minimum reform, halafu serikali imeleta miswada mitatu ambayo ni msingi wa minimum reform. Sasa tuzungumze katika hiyo minimum reform, ndio maana tuko hapa sasa. Hii nayo ni ratiba. Tunatoa maoni ili hatua ya kwanza ya minimum reform ifike mahali. Sasa hivi tunafanyaje sasa? Hilo nalo ni jambo. Sasa reform ambayo tunaipa umuhimu mkubwa na mimi nakubali, lakini long term, short, medium na long term. Huwezi kufanya reform leo asubuhi na unless wewe definition yako ya reform ni ndogo sana. Unazungumza juu ya reform ya siasa. Ukizungumza reform ya siasa unazungumza katiba na institutions za katiba. Lakini ukizungumza uchumi leo na reform, 26% ya Watanzania bado ni maskini. Sasa reform itatupa jibu kesho. Mimi nampongeza sana Rais Samia kwa sababu mimi nimekuwa Minister of Agriculture, naijua historia ya Tanzania. Agriculture haikupewa nafasi kubwa ukiondoa ya baba wa taifa katika awamu zilizofuata. Kidogo sana budget iliyokuwa inakwenda kwenye agriculture. Kwa mara ya kwanza Rais Samia anapeleka about a trillion kwenye agriculture, na kati ya hizo asilimia kubwa inaenda kwenye irrigation. That's the reform. Reform ambayo itawatoa 26% kwenye poverty haiwezekani bila hiyo. Lazima tuinvest kwa kazi wanayofanya. Sasa reform hiyo ukiitaka haiwezi kukwambia tunaweka hela leo 26% inaondoka kwenye poverty kesho. Utakuwa una resilience yako iko chini sana. Lazima uwe mvumilivu ili reform iwe inafanyika kwa kufuata hatua kwa hatua. Sasa narudi kwenye swali lako na ndio itakuwa la mwisho. Wananchi wanaelewa?
Kumbe ulikuwa ni utangulizi.
Hebu ulikuwa
Dakika moja, kwa sababu tunataka pia twende kwenye audience tupate mawazo mawili matatu Ratiba yetu inatutaka tumalize saa 7:30.
Na mimi nakubaliana na wewe, lakini nakubaliana na Mama Mongella.
Tumebakia na dakika 15.
Wale wanaosema tumeelewa. Kweli wote. Hamna. Twende kwa wananchi tuwaeleze. Kwa sababu mimi nina mifano halisi. Rais katika kuonyesha mfano alikwenda Moshi, akahudhuria mkutano wa akaalikwa na Bavicha. Bavicha ni Bawacha, ni Chadema.
Bawacha. Yeah.
Wachadema wengine nao wakakasirika, ameenda kufanya nini? Na wa CCM wakauliza ameenda kufanya nini? Wameelewa? Bado hatujaelewa. Tunaelewa sisi, lakini wananchi wale ambao ndio tunawasemea hapa wanahitaji maelezo zaidi. Wale ambao ni wana mawazo ya kianaharakati, ambao wamezoea mapambano, hakuna siasa bila ngumi, nao wanahitaji kuelewa. Kila chama na kila uongozi uende kwa watu tukawaambie huku ndiko tunakotaka kwenda na sababu zetu ni hizi, ili reconciliation ianze na watu na waelewe kwa nini tunafanya reform, na wawe wavumilivu vile vile, alafu tuendelee kurebuild Tanzania. Asante sana.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.